Jeshi letu la zimamoto bado liko hapa, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama bado viko hapa kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kulindwa na linaendelea kuwa salama. Sasa mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, zipo changamoto ndogo ambazo tunafikiri sisi kama wilaya tunaweza tukazifanya vile vile. Pamoja na ulinzi uliopo, kuna baadhi ya bidhaa ambazo ziko hapa pembezoni ambazo tunaamini kabisa sisi kwamba watu wanajipatia riziki yao, na kuna eneo ambalo tumezungushia kwa ukubwa wake, ambacho nimeelekeza sasa kwa jeshi langu la polisi, viongozi wa machinga, lakini kuna viongozi wa mama wanaouza vitu vinavyoharibika kama nyanya na vitunguu. Nimewaambia nina kitu tunaweza tukakifanya ili kuokoa bidhaa zao. Eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema, waziri wa mambo ya ndani ameshasema ni eneo hatarishi, hatuwezi kuruhusu biashara kufanyika, lakini tuna nafasi ya kuwaruhusu kuchukua mali zao na kwenda kufanya biashara mahali pengine popote ili waendelee kujipatia kipato. Na hii itafanyika chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, lakini vile vile na viongozi wao. Nimekaa na viongozi wa machinga, yupo mwenyekiti, katibu, lakini kwenye upande wa soko kwenye bidhaa za nyanya na vitunguu na vitu vingine, mwenyekiti hayupo, lakini nimekutana na mjumbe mmoja. Nimewaambia wamtafute mwenyekiti au na katibu waje tuongee na wafanyabiashara walio tayari kuchukua biashara zao na kwenda kufanya sehemu zingine, ninawaruhusu. Lakini nimewaambia kwa wale wa soko, tuna masoko matatu, liko moja Mnazi Mirefu, lipo Kiwalani na lingine Kigilagila, bado yana nafasi. Kwa kama wanataka kufanya biashara wanaweza wakabeba mizigo yao na wakaenda kupata nafasi kule wakaendelea kufanya biashara. Eneo lingine lolote la barabarani kwenye maeneo haya sitaruhusu, kutokana na hali tuliyokutana nayo juzi. Uingiaji wa magari yetu kama mnavyoona, bado tunahitaji moto kuhakikisha kwamba tuna uzima kabisa. Kuna chemical bado zinawaka mle. Kwa hiyo tukiruhusu watu waingie, upitaji wa magari itakuwa sio rahisi na tunaweza kujikuta tunasababisha shida nyingine. Kwa hiyo tutaruhusu watu wachache wachache kwa watakao kuwa tayari, na viongozi wa machinga wamenihakikisha. Kwa mfano kwa wamachinga hawa, nina eneo liko pale Machinga Complex, moja liko chini pale, nimeshalitoa. Wanaweza wakapeleka bidhaa zao pale na wakaendelea kuuza. Kwa hiyo huo ndio wito wangu ambao naweza nikatoa kwa wafanyabiashara. Vinginevyo tunaendelea kuhakikisha kwamba eneo linakuwa salama na vyombo vyetu viko kazini, zimamoto wako wanaendelea na kazi yao.
Utaratibu, Mheshimiwa DC, wa kuwatambua sasa hao ambao wanafanya biashara za bidhaa zinazoharibika.
Utaratibu ndio nimesema kuna mjumbe, lakini mjumbe kwangu haitoshi, nahitaji mwenyekiti wao. Amesema wanafahamiana meza kwa meza kwamba nani yuko hapa. Nimesema hilo ni zuri, lakini tunataka uje uongozi, tutaandika majina kila mmoja anayetoa bidhaa zake, namba za simu tasaini, na ataenda kufanya biashara mahala ambapo ni salama zaidi. Mnaona uharibifu, tunahitaji muda wa ukarabati. Kwa hiyo endapo, kwa sababu tunawatoa pia kwa kuwaorozesha, litakapokuwa limekamilika na mambo yote yamekaa vizuri, kwa sababu tunataka watoke pia kwa utaratibu kama ambavyo nimesema, basi watarudi kwa utaratibu hivyo hivyo.